Ligi ya mabingwa wa mikoa kituo cha Ruvuma imeendelea tena hii leo kwa michezo miwili ikipigwa hapa katika dimba la Majimaji. Mchezo wa mapema hii leo ulikuwa ni kati ya Stand FC kutoka Mtwara ambao walishuka dimbani dhidi ya Silent Ocean kutoka jijini Dar es Salaam, mchezo ukikamilika kwa sare ya magoli 2-2. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hapa Toka Zamani TV ikapata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua tathmini yao ya dakika 90 za mchezo huu.
Yaani mechi ya leo hata sielewi mpaka sasa hivi. Kwanza tumepata penalty. Kwanza tulinyimwa penalty karibu mbili, lakini so haina shida. Baadaye ndio refa akatupa penalty moja hiyo. Kwa hivyo tumekosa hiyo penalty. Nikajua tushaumia tayari. Lakini tukafanya sababu ya haraka haraka. Nilipofanya sababu ambayo ndio imenisaidia mimi kupata hiyo draw. Kamtoa kijana mmoja anaitwa Abdalla Ramadhani, kamuingiza Hassan. Kidogo ndio akatupa nguvu kidogo, tukapata kusawazisha.
Umeonaje timu yako ilivyocheza katika dakika 90 za mchezo?
Yaani mpira tumemiliki sana sisi kwa asilimia kubwa, lakini ndio hivyo tu, bahati mpaka sasa hivi haijatukubali.
Kwa namna ambavyo umeona mwenendo huu ukiwa mchezo wa pili alama moja, unaionaje timu yako?
Cha mimi nahisi kama hizi mechi zilizobaki nne hizi itafanya vizuri kwa uwezo wa Allah inshallah.
Hamisi Ngalu ni kocha wa Stand FC Masasi mkoani Mtwara.
Umepata draw leo licha ya kutangulia, kitu gani hakikuwa sawa mpaka dakika za mwisho matokeo yamekuwa hivi?
Mpira ni mchezo wa makosa, tulipokosea wenzetu wametuadhibu mpaka wakapata goli la kuchomoa. Kwa hiyo tunajipanga kutokana na mechi zinazofuata ili tuweze kuwa sawa mpaka tufanikishe malengo yetu.
Umeonaje timu yako ilivyocheza kwenye dakika 90 hizi za mchezo wa pili?
Timu imecheza vizuri, imepambana. Timu ukiona tu unajua kuna kitu inatafuta.
Umeridhishwa na namna wachezaji walivyocheza kwenye dakika 90 za mchezo leo?
Nimeridhishwa kwa sababu japo matokeo sio rafiki, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wenzetu wamepata kuchomoa kama walivyokafanya wao makosa, maana walitutangulia na sisi tukachomoa.
Alama moja mchezo wa pili, unaiona wapi timu yako kwenye mashindano haya?
Timu yangu naiona mbali sana kwa sababu huu mwanzo, kwa sababu mashindano hatimaye ni magumu na kila mtu amejipanga, na ndio maana wakaita mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo kila mtu ametoka kwake anajua kabisa nini amekifanya na nini anakuja kutafuta. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, tutajua jinsi gani ya kujipanga vizuri mbele ili tuweze kufanikisha zoezi letu.
Majira ya saa 10 jioni mchezo mwingine ukapigwa, na huu ulizikutanisha Mtama Boys kutoka mkoani Lindi ambao walishuka dimbani dhidi ya Ifunda kutoka mkoani Iringa, mchezo ambao nao umekamilika kwa sare. Na hapa walimu wanatoa tathmini yao namna walivyoona dakika 90 za mchezo huu.
Kwa majina anaitwa Shabani Zanzibar, assistant coach wa Ifunda United.
Ndio, dakika 90 za mchezo leo, namna gani wachezaji wako wametekeleza ulichoagiza?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na tulikuwa tuna plani zetu sisi za kushinda game kadri tulivyoelekeza wachezaji wetu, lakini ndio kama hivyo, mpira una pande mbili, sisi tunajipanga na wenzetu wanajipanga.
Kwa namna ambavyo timu yako imecheza, unafikiri ulistahili matokeo haya?
Nilistahili matokeo kwa sababu nimecheza, sijaruhusu kufungwa. Nilichokosa tu mimi ni kuscore.
Mchezo wa pili alama 4, unaiona wapi timu?
Sio mbaya, ni nafasi nzuri naelekea, ni mwelekeo mzuri kwa sababu kuna timu zingine zimepoteza mechi mbili, kuna timu zingine zina point moja, lakini mimi namshukuru Mungu point 4 kwangu sio mbaya.
Unaonaje ushindani?
Ushindani ni mkubwa, mkubwa sana. Natakiwa tujipange kila timu, na tukitoka kama sisi tukitoka hapa tunaenda kujiandaa na mechi ijayo. Ushindani mkubwa sana, haitakiwi tubweteke.
Kwa majina naitwa Fred Yasini, ni coach Mtama Boys ya Lindi. Matokeo kusema kweli sijaridhika nayo kwa sababu mechi mbili pointi moja kwa timu ambayo inataka kutoka hatua moja kwenda nyingine sio matokeo mazuri, lakini na imani nafasi bado ipo. Kuna mechi bado 4, kwa maana kwamba unaweza kufanya chochote kikasaidia timu. Kikubwa zaidi tumeona leo makosa yetu, tumeona wapi ubora wetu. Tukitoka hapa nadhani tutahamishia tulichokiona uwanjani leo kwenda uwanja wa mazoezi. Nadhani mechi ijayo mambo yakiwa vizuri tutaweza kupata pointi 3, lakini honestly point 1, point 1 kwa sisi ambao tunajua lengo letu ni kuelekea hatua inayofuata na kuingia ushindani mkubwa wa mashindano kidogo ni sio mzuri, lakini nadhani tumejua hapa kuanzia.
Umeonaje performance ya timu yako leo ukilinganisha na mchezo?
Nadhani watu wameona Performance wise wa vijana walikuwa vizuri sana. Vitu vichache vichache sana, nadhani bado sehemu yangu ya finishing bado haijaa vizuri. Ndio maana tumeangalia mpaka tuna process sana mpira, ikifika juu tunacheza, twenda juu wanachukua. Kwa hiyo let kama nadhani kutoka hapo tunaenda kuweka sawa sema finishing, nadhani mambo yatakuwa vizuri tu. Lakini in short vijana mpambana, lakini pia vijana wa Ifunda mpambana. Tumeona mchezo mzuri, watu wameenjoy, hatujawakela watu ambao wapo jukwani wakiangalia soka. Na mimi wameenjoy kitu, wamefly, wameona wachezaji wanavyocheza, ndio hivyo.
Jicho letu linakwenda kwa mashabiki wanaotazama ligi hii. Huu ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu ambazo zimeshuka dimbani hii leo. Wao wanasemaje? Wanaonaje burudani ya mashindano haya ya mabingwa mikoa hapa katika mkoa wa Ruvuma?
Kwa majina naitwa Hasani Muyao au jina maarufu Muyao Yanga. Mimi nimeona mashindano yanaenda vizuri, yanaenda vizuri sana, vijana wanapambana, wako vizuri, wanacheza mpira, wanafurahisha watu wa mashabiki wanakuja, tunaona soka. Ila tu nimeona timu moja tu ndio iko vizuri zaidi kuliko wote. Mbinga United iko vizuri.
Oh, ni matarajio yako kuona Mbinga United wanafanya vizuri kwenye mashindano?
Mimi mwenyewe kwa maono yangu, kwa muono wangu nimeshaona Mbinga anapita.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata notification kwa habari mpya pindi zinapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ukienda huko unakuwa unapata taarifa kwanza kabla ya kufika hapa. Asante kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine.